Una cha kuniambia baada ya wiki 2?
Baada ya wiki 2.
Si umesema umetumia dawa wiki 2?
Eh.
Nini cha kuniambia?
Naendelea vizuri, sio kama nilivyokuwa mwanzo.
Mwanzo ulikuwaje?
Nilikuwa nakosa hamu ya kula. Yaani nilikuwa tu sina nguvu, yaani ni mtu tu wa kulegea legea. Lakini nilipoanza kutumia hizo dawa
Samahani, hivi tupa kwenye dustbin hivi.
napata hamu ya kula. Eh?
Tupa kwenye dustbin.
Napata hamu ya kula sasa hivi.
Sasa hivi unapata hamu ya kula.
Mm.
Hii changamoto umedumu nayo kwa muda wa miezi mingapi, miaka mingapi?
Mwaka mmoja na miezi 6.
Ya miezi 6.
Mm.
Okay. Tabu hasa ulianza kuipata lini?
Be?
Changamoto hasa ya mwili kupoteza hamu ya kula na mengineyo ulianza kuyapata lini?
Kuanzia nilipoanza kutumia dawa za hospitali.
Tokea ulipoanza kutumia dawa za hospitali
Mm.
ndio changamoto ikaanza. Okay. Na huko ni hospitali gani ambayo wamekupa hizo dawa?
Hospitali, mi natokea mkoa wa Mara, Musoma mjini. Kwa hiyo ni hospitali kubwa.
Inaitwa hivyo hivyo jina lake, hospitali kubwa.
Eh, hospitali kubwa.
Ndio jina lake.
Mm.
Mara, sio?
Eh.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Sikuwahi kupima grupu la damu.
Kwa hiyo kupima grupu la damu.
Mm.
Wewe mwenyewe ukifanya tathmini ya wiki 2, ukifanya tathmini ya mwaka mmoja, tuchukulie mwaka mmoja tu, tofauti yake iko wapi?
Mm.
Tofauti ulivyotumia dawa za hospitali na changamoto ulizozipata, tofauti ulivyotumia dawa TR Msigwa na changamoto zake na faida yake.
Kwanza dawa za TR Msigwa hazijanipa changamoto kama dawa za hospitali zilivyokuwa zinanipa changamoto. Nilikuwa nakosa hamu ya kula, kichefuchefu, madhoofika, hivyo. Kwa hiyo kwanza nimeanza kutumia hizi dawa za TR Msigwa, sasa hivi niko vizuri. Napata nguvu na kula.
Uko vizuri.
Sio kama nilivyokuwa natumia vidonge vya hospitali.
Tofauti.
Mm.
Okay. Mara pale unajishughulisha na nini?
Nilikuwa bado niko chuo.
Chuo?
Mm.
Aha. Kwa hiyo sasa hivi bado unaendelea kusoma au
Mpaka sasa hivi naendelea, nilikuja tu huku kwa
matibabu?
sababu ya hapo matibabu, nikishamaliza nitarudi.
Mara una kitu gani hasa biashara kubwa pale mjini ni ipi?
Biashara kubwa. Biashara zipo nyingi, ni juhudi zako tu.
Ile maarufu kwa mfano unajua kuna mkoa analima mahindi, mkoa analima mchele, kuna kilimo watu wengi wengine mkoa wao madini mengi yani. Kile hofu ambao unajua kabisa hapa Mara ni kitu fulani.
Tumekulia mjini.
Na wewe uko chuo, ina maana unasomea nini?
Utendaji.
Utendaji.
Mm.
Utendaji. Huyo mtu ambaye uliokuwa naye,
Mm.
taarifa yako nayo?
Mtu ambaye nilikuwa naye kimahusiano. Eh, taarifa zangu anazo ndio.
Anazo. Na mko pamoja, kuna ushirikiano au mmeshafungiana vyoo?
Tupo pamoja mpaka sasa.
Mpaka sasa.
Mm.
Okay.
Mi nafikiri tumepata negative lakini sio nzuri. Leo ni Jumamosi, ningekuomba Jumamosi nyingine uje ili tumalize uende zako mara shule. Kwa Jumamosi inategemea kama utanikumbusha Ijumaa. Tatizo langu ni kukumbuka na foleni, lakini Jumamosi jaribu kufika mapema kidogo, fika kwenye saa 2 au nipigie ili kama na mimi niweze kuwahi kutoka ili tuweze nikumalizie urudi shule, sawa?